Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimejitokeza huko mitandaoni mara tu baada ya Mheshimiwa Rais kuwatengenezea fursa wasanii wa Bongo Movie hapa Tanzania. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan siku ya uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo ilifanyika pale Mlimani City siku ya tarehe 25 mwezi wa 5. Ambayo ilikuwa ni album ya tano ambayo Harmonize aliamua kuidedicate kwenda kwa Mheshimiwa Rais, ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la MS The Album. Katika ile album ni kwamba Harmonize bwana alipewa fursa ya kuimba, kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais, lakini pia vile vile Mheshimiwa Rais alitumia fursa hiyo kwa ajili ya kuahidi kuinua zaidi tasnia ya sanaa hapa Tanzania kwa kupitia wasanii. Kwanza kabisa aliahidi kwamba atajitahidi kuwapa fursa, kuwatengenezea fursa wasanii wa Bongo Movie. Umeona, kwa sababu ameona kabisa kwamba wasanii wa filamu hapa Tanzania ni kama vile wamekuwa wakipitia wakati mgumu kidogo hivi karibuni, tofauti na wasanii wa Bongo Flava. Kwa hivyo basi akaamua kuwasupport wasanii wa filamu, na kweli Mheshimiwa Rais ametekeleza hilo, na akaahidi kwamba kwa kawaida utaratibu wake huaga akiwa anasafiri kwenda nchi za nje huaga anabeba wafanyabiashara kwa ajili ya kwenda kuwasaidia kupata fursa nyingine tofauti tofauti huko nchi za watu ambapo Mheshimiwa Rais huaga anaenda, lakini ameamua kubadilisha utaratibu huo kwa ajili ya kuwa favor wasanii wa filamu. Kwa hiyo basi kila anaposafiri atakuwa anabeba wasanii wa filamu kadhaa kwenda nao nje kwa ajili ya kuwasaidia kupata exposure, na hivyo basi akaahidi kwanza kabisa tour yake ya kwanza kabisa ni Korea Kusini. Kwa hivyo basi atabeba wasanii wa Bongo Movie kwenda nao Korea Kusini kwenda kujifunza na kutengeneza nafasi, kuwapatia nafasi zaidi ya kufanya kazi pia hata na Wakorea kule, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kwa hapa Tanzania movie za Kikorea zilikuwa zimeshika hatamu kwa muda mrefu na watu wengi sana walikuwa wanazifuatilia na ni movie ambazo zinafanya vizuri sana hapa Bongo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya kujifunza kwa wasanii wa filamu wa Kitanzania kule Korea, na kweli Mheshimiwa Rais ametekeleza hilo, amewachukua baadhi ya wasanii kama vile Wema Sepetu, Steve Nyerere, Eliudi, amemchukua Msungu, amewachukua kina Irene Paul, Idris Sultani na wengine wengi, ameenda nao Korea na ameshawatengenezea nafasi. Kama tulivyozungumza katika video iliyopita ni kwamba serikali ya Korea pamoja na rais wa filamu huko Korea ameamua kuwapatia nafasi wa Tanzania kwamba atafanya nao movie na atawafundisha vitu vingi na vitu vingine kama hivyo, na wenyewe pia wa Korea wana plani ya kuja huku Tanzania pamoja na waandaaji maarufu wa filamu huko Korea kuja Tanzania kwa ajili ya kutengeneza fursa zaidi kwa ajili ya ushirikiano wa kisanaa zaidi. So zote hizo ni shukrani kwenda kwa Mheshimiwa Rais, ndiye aliyesababisha jambo hili limefanikiwa. Lakini kitu kingine ambacho tumekuja kunotice bwana ni kwamba kupitia ziara ya Watanzania na Mheshimiwa Rais huko Korea bwana, ni kwamba kuna vioja vingi sana vimetokea. Tumemuona wasanii wetu bwana kule wameenda kufanya vioja kidogo comedy. Tunafahamu kabisa kwamba Steve Nyerere ana hiyo asili ya comedy, Eliud pia ni comedian, lakini hata Wema pia tumeona akiwa ameenda kubusu masanamu ya Kikorea, waigizaji wa Kikorea katika kama zile movie za akina Jumong. Kama unavyoona hapo akina Steve Nyerere wamevaa nguo zile za akina Jumong kama vile waigizaji wa zamani, movie ambazo tulikuwa tunazifuatilia sana kutoka nchini humo. So kuna mambo mengi sana kiukweli yametokea, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimetrend ni video ambayo ilikuwa inamuonyesha Eliud akiwa yuko na Steve Nyerere wakiwa wanaigiza kama vile ni wa Korea, sasa kama vile wakina Jumong, the way ambavyo wanavyozungumza, Steve akaanza kucheza na upanga na vitu vingine kama hivyo. So ni vitu ambavyo kiukweli vimewavutia na vimewafurahisha Watanzania wengi sana, lakini all in all ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha mwanga kwa upande wa Bongo Movie kwamba kuona kwamba kuna kitu ambacho kinakuja hivi karibuni kutoka XP, kutokana na experience ambayo ameipata baada ya wao kwenda kufanya ziara hiyo huko Korea Kusini. So nataka hapo usikilize the way ambavyo akina Eliud na Steve Nyerere walivyokuwa wanajaribu kuongea Kikorea wakiwa wamevaa nguo hizo za Kikorea huko Korea Kusini.
Lakini pia vile vile ni kwamba Steve alionekana akiwa anachezea upanga, ambapo Wema alikuwa anamshauri Steve bwana awe makini asije akajikata.
Usije ukajikata.
So wadau wa Kitanzania hapa wamekuja kuweka maoni yao mengi sana baada ya video hizo kusambaa mitandaoni. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Nylon Agata amesema kwamba bwana mbona kama Mchina kweli, yani ukimtazama huyu Steve anafanana fanana na Wachina. Kuna msema bwana ni mwendo wa mateso, alafu huko ni ugenini, mbona wakijaga kwetu hatuwaonyeshagi mazoezi hayo, au sisi ndio tunapendezaga sana tukiwa tunafanya hivi vituko na rangi yetu. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Steve kawa teso, kaandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana hii dunia inapoelekea bwana, yani mtu yuko na okay. Haya, kuna mtu anasema kwamba bwana mjifunze sasa, muache movie zenu za kipande kuna mganga. Kuna mtu ameandika hivyo, amewashauri kwamba hawa jamaa kama wamepata hii fursa huko basi wajifunze vitu vipya, wasije wakaendelea na mambo ya movie zao za kibongo dakika mbili mganga. Okay, kwa mtu mwingine sasa bwana hela za walipa kodi zimewasaidieni nyinyi mmefika huko, msije mkaleta utani mkirudi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana utembeaji wa Steve Nyerere ni kama wale wazee wa Kikorea kweli. Yeah, of course Steve ukimtazama ni kama wakina Malmo. Kama umetazama zile movies za wakina Malmo, Malmo alikuwa ni yule mtengenezaji mapanga katika movie za Jumong. So Steve the way ambavyo anatembea ni kama Malmo. Okay, kuna mtu mwingine hapa comment nyingi sana ni za emoji za kucheka kwa sababu kilichokuwa kinafanywa hapo na wakina Steve bwana ni kilikuwa kinawachekesha sana watu wengi. Lakini kitendo cha Idris Sultani kuzungumza, alipewa fursa pia Idris Sultani ya kuzungumza huko Korea, na neno la kwanza kabisa ambalo alizungumza Idris Sultani bwana, aliwasalimu wa Korea kwa lugha yao. Kwa hiyo Idris kidogo Kikorea kinapanda. Ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimemake headline huko mitandaoni siku ya leo.
안녕하세요. 저는 이드리스 술탄. I'm an actor.
So aligusa kidogo Kikorea then akaendelea kuongea Kiswahili. Na hapa kuna page ameandika kwamba waigizaji wa filamu kutoka Tanzania wako nchini Korea kwa ajili ya kufuata soko la filamu kwa ajili ya kutafuta soko la filamu za Tanzania na kushirikiana na wasanii wa filamu nchini humo wakiongozwa na Steve Nyerere. Hapa walikuwa kwenye mazungumzo na viongozi wa filamu nchini humo Korea Kusini kuhusiana na ushawishi mkubwa wa filamu zao nchini kwetu na wanachojifunza ni kipi na kipi wangependa kujifunza zaidi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.